Pangana. Mambo mambo. Mambo mambo mambo. Mambo shikamoo. Vipi hali bwana? Amochi. Vipi hali? Ah, mzee shikamoo. Yuko njema. Ah, wajumbe wananyita. Naleo nangolo nimewa. Mambo mambo. Asante sana bwana, tuko pamoja. Wazee wangu shikamoo. Mama anga. Mtulia ule kuna mwangu. Ah, asanteni bwana. Amochi. Mambo kwa wangu. Wanakuja Mwahango tayari watumishi wa halmashauri wao wameshahamia hapa kwenye jengo letu. Ndio ilikuwa hamu yangu. Tumejenga jengo zuri lenye ghorofa na nyinyi mnaliona, lenye nyumba nzuri mpondo hivyo, si mnaona zinavyopendeza. Mwahango sasa hivi sio ile ya zamani. Kwa hiyo nikasema mpaka wahamie hasa hapa, wahamie hapa kwanza watumishi watendaji wa halmashauri wote. Si mnafahamu walishahamia Ilongero. Sasa Ilongero yenyewe sio Ilongero kule madukani. Ilongero yenyewe ni hapa kwenu. Wageni wana Mwahango, asanteni sana kwa kutupa eneo bure la kujenga lile ghorofa pale. Mmefanya vizuri sana na nawashukuru sana na kuwapongeza. Mna moyo mzuri wa maendeleo. Asanteni sana kwa moyo huo na muendelee kujitolea kwenye shughuli za maendeleo. Sasa nikasema nikienda haraka haraka hivi haitafaa. Sasa kwa sasa hivi wanahamia mwezi wa 8 huu unaokuja. Ndio maana nikasema nikija sio mbaya. Nikasema nikija leo sio mbaya. Nikajawa na furaha nyingine kubwa. Amesema hapa mheshimiwa wetu Diwani Isa, hongera sana bwana Diwani. Umesema tu kwamba wazi hapa Mheshimiwa Mwanamoshi pamoja na Isa, hawa mabwana wananipa ushirikiano mkubwa sana kwenye utendaji na kwenye utekelezaji wa miradi katika kata yetu ya Ilongero. Mheshimiwa hata usiku, na ndio kawaida yake, yaani ikifika saa 6 hivi ndio anapiga simu. Anambia wewe Isa, wewe hujajua mimi bado na ujana kio sijiena, na wewe kwa simu. Nimetoka bungeni juzi. Nadhani imeshafika mwezi mmoja sasa au wiki mbili au tatu. Tulimaliza bunge tarehe 30 mwezi wa 6. Leo ni tarehe ngapi? Bado ni wiki tatu haijafika mwezi, si ndio eh? Zawadi kubwa ambayo nimewaletea kutoka bungeni mwaka huu ni lami kwenye barabara yetu hii inayotoka Singida mjini mpaka hapa Ilongero. Ninaishukuru sana serikali kwa kutusikia kilio hiki cha muda mrefu kwa wana Mwahango na wana Ilongero. Imetutesa kwa kipindi kirefu sana. Sasa tumepata lami itapita hii inayotoka hapa Igauri, Mbou, inapita hapa kwenye jengo letu, si mama nyena mpaka hospitali ya wilaya. Ikotofika mimi na ogejo. Nauli hapa ni kubwa kwa sababu ya barabara mbovu. Hapa ilitakiwa 500 tu. Lakini mwaka huu tumepata lami kilomita 11.5, karibu kilomita 12, ni ngoja kilomita 12. Ni zawadi tosha na ni hatua kubwa kwa maisha ya Wanasingida Kaskazini ambayo tumeteseka kwa kipindi kirefu kwa shida ya barabara hii. Lakini pia kwenye swala la maji, kwa sababu akikuhusu shida ya maji hapa kijijini kwetu Mwahango, nataka niwafahamishe na kuambia kuwapa taarifa njema kwamba tunaleta mradi mkubwa sana wa maji kwenye kata ya Ilongero.
Ambao utahudumia. Mnafahamu sasa hivi Ilongero tunasema ni makao makuu ya wilaya, si ndio eh? Kwa hiyo huduma zake zinatakiwa ziwe za kiwilaya wilaya, sio za kijiji kijiji kama mnavyotaka nyie. Wa fedha ambayo tumepitisha fedha juzi Dodoma. Nimekuja na burungutu la fedha kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji ambao utahudumia kijiji kizima cha Mwahango, Ilongero yenyewe, Madamira, Sekoture, itakwenda Mwakiti, itakwenda mpaka Ongiro kwa Nyalogeukia. Nipige simu, nitoe maelekezo ili wataalamu waje hapa washughulikie hili korongo. Naomba niahidi hivyo kwa sababu nimeshaambiwa ambiwa, naona kama vile sasa linakera. Mimi nilikuwa nahangaika na hapa. Sasa naomba nianze na hapo. Naomba nianze na hili korongo tulimalize ili wadogo zangu wasipate shida wakati wa masika wakiwa wanakuja shuleni. Lakini jambo lingine la faraja kubwa sana kwa wanamwahango jioni ya leo. Asubuhi mimi tulikwenda Mugunga Mgori, tukamaliza na Kinyeto pale Minyaa, tulikuwa na kamati ya siasa mkoa tunakagua miradi. Sasa asubuhi wakati ninatoka nyumbani ninafika pale wilayani, nikapigiwa simu na watu wa Wizara ya Kilimo. Wakaniambia tunaleta miradi 150 ya umwagiliaji kwenye jimbo lako, tumetumwa na Mheshimiwa Rais. Kwa sababu nililia sana kuhusu suala la miradi ya umwagiliaji kwenye jimbo letu la Singida Kaskazini. Kumbe Mheshimiwa Rais alisikia nikiwa naongea bungeni. Sasa leo wakaniambia tumeagizwa tukuletee miradi 150 ya umwagiliaji. Sehemu yoyote yenye bonde zuri kwa ajili ya umwagiliaji inaweza kutoa maji. Yenye wenyewe Waswahili wanaita water bodies. Sehemu yoyote yenye ziwa kama hivi tunaleta mradi wa umwagiliaji. Haijalishi kuna maji hakuna, sisi tunao uwezo wa kutoboa maji, lakini hiyo miradi lazima ifike 150. Na leo walipita mwenyekiti wa kijiji na upande wa Mwanyonye. Kwa hiyo watapita kwenye ziwa letu lote upande zote hili la Tambuko. Kwa kuanzia, kwa kuangalia ardhi iliyopo inakufaa kilimo kwa kiwango. Nafahamu nyie hapa mna baraka ya ardhi nzuri, alafu mna baraka ya maji. Kwa hiyo haya maji tunakuja kuyatumia sasa kiuchumi. Niwapongeze sana kwa fursa hii kubwa ambayo inakuja. Lengo la serikali yetu, lengo la rais wetu ni kutuondolea unyonge wa kipato ili itakuja mpaka hapa Ilongero. Lakini pili, itakatwa katwa kwenye vifuko vya kilo 25 25 na zaidi na chini hapo zaidi 10 na kuendelea. Sio mfuko mmoja wa kilo 50 peke yake. Lengo ni kuhakikisha kwa kuwa tunaleta miradi hii ya umwagiliaji, hata wale wananchi wa wakulima wadogo wanaohitaji kilo 10, kilo 5 na wenyewe wanufaike. Kwa hiyo ni wasisitize wazee wangu, niwaombe sana hiyo mbolea muichukue muitumie ili tuweze kupata tija. Juzi nilikuwa naongea na kijana wangu, mtoto wa kaka yangu pale, kulima. Unaweza kulima eka moja ukala, yaani ukavuna, ukapata chakula, ukapata ya kununua nguo, mtoto akaenda shule, ukatibiwa na mambo mengine ya maisha yakaendelea. Kwa hiyo tuangalie tija kwenye kilimo chetu. Tusiwe tunalima tu kwa sababu na manyoko na ugofande tunakatia katia ile, tuachane na hayo mazoea. Tutumie mbegu bora na tutumie mbolea. Mwahango oye. Nakumbuka katika vijiji ambavyo vilikuwa vimesalia havijapata umeme kwenye jimbo letu, ilikuwa ni pamoja na Mwahango. Mwenyekiti wenu wa kijiji alinisumbua sana huyu. Sana, meza akiwaja wanya wali ni simu. Laoshi, zile simu zako ulizokuwa unanisumbua siku hizi naona zimepungua kwa sababu umeme umewaka huko.
Sasa siku hizi anipigii. Yaani unaona umefika kwenye kijiji sasa, wafika. Basi niwaambie ndugu zangu habari njema. Kwanza nye ni kijiji ambacho ndio 40, acha hizi zilizopita. Lakini nirudi kwenye kitu kimoja cha masikitiko makubwa. Walinipigia simu watu wa Tanzania, hawa vijana wako vipi? Tumeleta umeme alafu wao wanakataa kuunganisha. Mheshimiwa Diwani, hii habari hii.
No. Hii habari iko hivi.
Haya, taweka hapo madawati 50. Lakini nguvu kubwa nitaielekeza kwenye madarasa. Ili madarasa yale yakamilike, wadogo zetu wasome katika mazingira mazuri ya utulivu.
Na kwa faida.
Hapa pia kwenye taarifa hii nimeambiwa pia kuna shida ya mgogoro. Kuna mgogoro ambao kuna mwananchi amefungua kesi kwamba haya maeneo ambayo tumejenga ofisi za umma hapa ni ya kwake. Nataka tu niwaambie ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama kuwa mpinzani wa maendeleo. Tutalisamehe kesi kisha kuwa mahakamani inatakiwa iendelee kwenye mkondo ule. Lakini mimi natoa wito kwa sababu mimi ni mtoto wa hapa. Kwa hiyo hata kama nikiwaudhi nyemwe hiyo mwote na mkono sikufura. Tabia hiyo ni mbaya sana. Mkipenda kupenda penda vikesi hivi inakudhalilisha. Halafu inakufanya unadharaulika pia hata na watu. Sasa hata miradi ya maendeleo wakati mwingine tutakosa kwa tukiwa na katabia kama haka. Shule zote ninazozifahamu mimi Tanzania hii huwa ni wananchi wanajitolea maeneo yao. Kama mlivyojitolea pale tulipojitolea pale Sekoture, mwenyekiti. Tukajenga shule ya sekondari Sekoture pale. Ni yalikuwa maeneo ya wananchi. Tulifika tukaomba wananchi wakatupa eneo tukajenga shule pale. Sasa kwa nini hapa iwe ni mgogoro, mtu anadai ile zahanati ni eneo lake? Anataka tuipeleke wapi? Huu sio uhuni? Huyu mtu ni mpinga maendeleo tu. Hivyo ndivyo hapa. Ni salamu, mwambieni mbunge anakuambia hii unafanya hili ni mambo ya kitoto haya. Kwa nini anakwamisha maendeleo? Nimemkuta hapa. Sisi moye.
Chadema hoye.
Sisi moye. Juzi mmeshafanya wiring. Mmeshafanya wiring. Anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, asema alladhina yunfiquna mimma razaqnahum, si ndio?
Naam.
Wale wanaotoa katika vile nilivyowaruzuku, si ndio? Sasa na mimi nitachangia hapo ili msikiti wetu upate nuru, alafu na sisi tupate hata watoto wetu wakija kusoma, si na watoto alafu na jezi ya nyimbo kikuchu nakumbuka ya bana na wori. Iyirumbo ya kwamba jua nemwere ninge jane mpya ndio. Mwalanga. Mko 30. Mwenyekiti wa chama wa tawi, unikumbushe hawa mama zangu niwaletee sare yao bwana. Niliwapa wakati ule, sasa zimechoka, si unaona? Sasa itakuwa mpya tena. Mbona ile umwagiliaji? Lakini kipande cha tatu sasa inatakiwa na mimi niwasikilize na nyie. Gwise yehe ogirambo yehe rian. Naja gogirambo yehe ne wahira ngosu chemo yakona. Ali nyeno modo wa uli na hanya ne ani. Ha? Ha. Ha. Tiele bwana. Sawa, basi mimi niwashukuru